Bado kimekuwa kivumbi kizito kule NGOROGORO, na kwa namna gani watu wamekuwa wakiendelea pia kutoa maoni yao kwa vipi ambavyo serikali inapaswa kuweza kuangalia kwa ukaribu sakata hili la Wamasai ambao wamekuwa wakiendelea pia na maandamano kule, huku kila mmoja akiweza kuendelea kutupia jicho kwa upande wa NGOROGORO, licha ya kwamba watu wa kule wamekuwa wakiendelea kuonekana kuipigia kelele sana serikali kwa hiki ambacho kimekuwa kikiendelea na wakiendelea kuzungumza. Na hii video ambayo unaiona hapa mtazamaji wa Baharia TV ni moja kati ya video ambayo kiongozi wa Masai akiwa anaeleza kuhusiana na kile ambacho kiongozi ameweza kuizungumza kwamba ni kikundi cha watu ambacho kimekuwa kikikusanyika kule, na huyu kiongozi amekuwa akiipinga hiyo kauli, sio kikundi. Hawa watu ambao waliopo hapa na ambao wanakusanyika hapa ni watu ambao ni kata 11 lakini pia na vijiji 25 ambao wameambatana hapa kwa ajili ya kuweza kukusanyika baada ya hapo kudai haki yao ya msingi. Sasa hii imemchukua taswira tofauti na wakili Boniface Mwabukusi kuhusiana na hawa Wamasai ambao wamekuwepo hapa. Sasa basi msikie wakili Boniface Mwabukusi akielezea hiki ambacho kimezungumza. Ni kwanza ni nukuu hapa kile ambacho amekisema kupitia kwenye ukurasa wake mtandao wa X. Yeye ameandika hivi, anasema tunahitaji hekima, katiba na sheria kupata ufafanuzi na ufumbuzi wa tatizo hili. Hatuhitaji virungu, mabomu na nguvu kwa Masai hawa ambao wanasimamia haki zao. Kwa hiyo hayo ni maneno ya wakili Boniface Mwabukusi kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea kule NGOROGORO. Sasa kuna watu pia wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimeendelea. Mtu wa kwanza akasema kwamba kwa nini Zanzibar tumetulia, Tanganyika tunaumizwa, tunateswa. Rais Mzanzibari anatesa wa Tanganyika, Samia anatesa Masai, ameuza ardhi ya Masai kwa Mwarabu, pesa kala na mwanaye Abduli. Mwingine anasema kwamba CCM kweli miaka zaidi ya 1000 hao watu wanaishi hapa na utalii bado ukafanyika vizuri tu kwa viwango vya juu, na hawa ndio wahifadhi wa kwanza wa haya maeneo ya hifadhi. Leo kuna nini kikubwa mtake kuwatoa kwenye maeneo yao ya asili? Mungu katika hili ameamua kuwa vilio kwao, inauma sana. Mwingine anasema nimekutana na tweet kuwa usiku wa leo tunaenda kufanyiwa ushenzi. Sawa. Mwingine anasema mama, hili Samia unahitaji kuweza kuliona kwa ukaribu zaidi. Mwingine anasema kwamba imagine kila media ingesimama na Masai, yaani kama leo walivyosimama RPC. Mungu atuonyeshe mwanga, awalinde na kuwapa haki. Mwingine anasema hapa kuna mawili, either wao au mali asili. Kila siku wanaendelea kuzaliana na kuongezeka. Kama wanaongezeka, ina maana wanahitaji kupanua makazi. Sasa kama ni hivyo, kuna siku NCCR Mageuzi itakuwa sio tena hifadhi, itakuwa ni pahala makazi ya watu. It's better wakatoka for the sake of nature. Mwingine anasema ni kweli ndio utasaidia kuipata katiba president. Mwingine anasema njooni huku muone kitumbua kimeingia mchanga. Safari hii tunahitaji kuweza kuona ni kwa namna gani Wamasai wanaweza kupata haki yao. Mwingine anasema haki itashinda kwa uwezo wa Mungu, watakuwa huru katika ardhi yao. Mwingine anasema wakili Mwabukusi, kwa nini umekuwa ukitweet na huwezi kusema kuhusiana kile ambacho kimekuwa kikiendelea? Sasa mtu mwingine anasema nguvu ya umma ni kitu cha hatari sana. Mwingine anasema huyu Masai anaongea kwa fact na kupangilia pointi kuliko viongozi wote wa CCM na machawa wao. Mwingine anasema ninachofurahi zaidi, hawa ndugu wana umoja, wanaogopesha serikali. Kazieni hapo hapo ili mpate haki yenu. Mwingine anasema kwamba wakili tunahitaji hekima, busara kabisa, tunahitaji katiba na sheria. Mwingine anasema kwamba hii ndo kauli ya kiongozi mwenye hekima, busara kwa taifa lake. Mwingine anasema ni wakati wa kuonyesha msimamo yetu na uhalisia, we sisi ndio mabosi wa watawala. Mwingine anasema jamaa kaeleweka vizuri, Wamasai wasimamie hapo hapo kwa kuwa ni haki yao hata kama itachelewa kuja. Mwingine anasema hata kingekuwa kikundi cha watu wachache kina haki ya kusikilizwa, Hata angekuwa mmoja ana haki ya kusikilizwa. Wamasai wameishi NGOROGORO hata kabla ya biashara ya watu wa pwani ya Afrika Mashariki na Uarabu. Leo unaonekana wastahili kuishi hapo. Huu si uonevu tu bali ni ubaguzi. Mwingine anasema kuna vitu vingine bwana haviendi sawa. Haki ya binadamu lazima isikilizwe. Mwingine anasema kwamba hapo ushapata kabisa kako maskini njaa haitumiki. Mwingine anasema kwamba natamani kuweza kuona hili ambalo limekuwa likiendelea basi linafikia tamati. Mwingine anasema tatizo la nchi yetu mahali panapohitajika maridhiano panatumia nguvu kubwa inayoacha uharibifu mkubwa. Mwingine anasema kwamba hawajui aliye ndani yako ni mkuu kuliko vyote. Keep moving brother, hakika kuchelewesha lakini huwa hapokei. Kwa hiyo maoni yamezidi kuwa ni mengi sana huko mitandaoni, huku kila mmoja akiendelea kuandika kile ambacho anakiona ni inapaswa kuweza kuandikika, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakitoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikizidi kuendelea huko kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Ezekiel Mtewele, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema. Na kuachia na hii video hapa akiwa anazungumza kiongozi wa Masai hapa na akieleza kuhusiana kile ambacho kinapaswa kuweza kusikilizwa. Sasa mtazame hapa huyu kiongozi akiwa anaelezea.
Hatutagusa mtu yeyote, hatutafunga barabara kesho. Tunasubiri makubaliano ya siku 3 tuliyokubaliana, si ndio wananchi? Si ndio wananchi? Sasa basi, ninaomba nijibu kijibarua ya kihuni aliyeandika muhuni moja anajiita Hamisi Ndambaya. Hamisi afisa mahusiano wa mamlaka ya hifadhi ya NGOROGORO. Hicho kibarua amesema hivi: swala la utalii linaendelea NGOROGORO bila shida, na maandamano yanayofanyika ama yaliyoratibiwa na baadhi, yani anasema baadhi ya wananchi walioko ndani ya eneo la hifadhi ya NGOROGORO kwamba utalii unaendelea kama kawaida. Sasa naomba nimjibu Hamisi Ndambaya kama inavyotakiwa ajibiwe. Huwa sinaga tabia ya kumjibu mara kwa mara, lakini kwa sababu najua anajibu kihuni, sasa sisi tunamjibu kwa fact. Wananchi walioko hapa ni wananchi wa kata 11, vijiji 25, ndio walioamua kubaki kuishi hifadhi ya NGOROGORO kwa sababu ni nyumbani kwao. Kwa hiyo asirudie tena kusema ni kijikundi cha watu waliobaki. Kwa hiyo naomba tumwambie Ndambaya na Watanzania kwa ujumla kwamba haya maandamano ya amani yanayofanyika sio kijikundi cha watu, ni wananchi halali waliozaliwa ndani ya hifadhi ya NGOROGORO na ndio wahifadhi wa asili, sio hii kikundi kinachobeba mtutu wa bunduki. Hao ndio wahifadhi wa asili, hao ndio watu wa NGOROGORO, hao ndio walioachiwa ardhi na babu zao. Kwa hiyo tumjibu kwamba aendeleze propaganda, lakini dunia ijue kwamba hao ndio wananchi wa NGOROGORO, wakiwepo wanaume na wamama walioko hapa ndio wananchi halisi wa NGOROGORO. Kwa hiyo naomba tu niwaambie kwamba Ndambaya haache kuendeleza propaganda, kwa sababu sisi ndio tunaojua utalii kuliko wao. Wananchi, mko tayari kumkataa Ndambaya? Asante sana.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.